Baba Levo na DiamondPlatnumz wakiripuliwa live na Mwijaku.
Kuna baadhi ya artist wanasema kwamba wanatoa labda wanasaidia jamii, lakini mwisho wa siku zinakuwa ni fake news ama news za kujiongeza. Ni kweli?
Wapo wasanii wengi sana. Ni kweli wapo wasanii wengi wanaita wanakwambia tutawalipia kodi watu 500, lakini wao wanamtengeneza mtu mmoja anamlipia kodi alafu anaingia mitini.
Watatu.
Angalia Darasa alisema atachukua vituo vitatu vya watoto wanaishi mazingira magumu, kavichukua kweli, tumeviona ndani mo. Vituo vitatu cha Sinza sijui cha wapi, wote wako ndani. Lakini wapo wasanii wanasema tunalipa kodi kwa watu 500, wanachukuliwa mtu mmoja anapigwa picha, anapewa hela pembeni kule, bwana chukua hizi, unapigwa picha
Nani huyo?
Kwani Mwijaku una tatizo gani na DiamondPlatnumz?
alafu mimi sina tatizo, homeboy. Sina tatizo kabisa, mimi ni homeboy.
Umezungumzia kuhusiana na habari za kodi hapa.
Kama hajakamilisha lazima tuseme, ndio kazi ya sisi wengine tutoka pembeni. Kama hujakamilisha lazima tuseme. Ni sehemu yetu ya maisha, ndio kwa sababu mimi ni DC, ndio msemaji, sina kitu kingine.
Mwijaku.
Yeah.
Online platform imekuwa ni sehemu ambayo inaonyesha kama ukuaji wa msanii. Kuna haja ya kurudisha tuzo kama alivyolalamika Roma au unaizungumzia?
Tuzo zirudishe tuone msanii, mwimbaji, kuna msanii mwimbaji afu kuna mwanamuziki. Kwa hiyo tujue wanamuziki wana hadhi gani. Ina hadhi tukirudisha, na jambo zuri tukirudisha.
Okay, Mwijaku, nyimbo nyingi sana zimetoka sana 2020. Naomba nyimbo ya 5 ambazo zimefanya vizuri sana 2020. By the way, pia tunakamilisha mwaka sasa hivi.
Tunakwenda mwisho wa mwaka. Namba 4, naanza na namba 5. Namba 5 ya la Nandy na mumewe Billnass. Namba 4 Kandance. Namba Kandance ya Maua Sama. Alafu namba 3 ya ndugu yangu Kada mpambanaji Harmonize, inaitwa nini? Shamba. Alafu namba 2 ya bwana tena umetoka hivi karibuni Rich Mavoko. Rich Mavoko mtamu sana, umeona video yake tamu. Namba 1 from my brother from another mother homeboy kitambo, msanii asoisha utamu mdomoni, King Alikiba.
Ina maana unaweza kuniambia nyimbo ya Diamond na Koffi haijafanya vizuri mwaka huu?
Wimbo wa Kofi ule, huwezi kuniuliza wimbo wa mtu. Yaani sasa uchukue wimbo ufanye remix. Tunataka wimbo wa kwako. Wewe umeniuliza wimbo wa msanii. Sasa jamani, au umeniuliza swali lake? Waandishi ndio mnisaidie, umeniulizaje? Wimbo wa msanii wa kwake.
Tumezungumzia
Sitaki kusema nichukue wimbo wa huyu bwana na uingiza na ufanya
Mwijaku, kwako wewe
kwani nyimbo ya Nandy na Billnass wameshirikiana wale?
udambwi dangu. Ule wimbo fresh. Yaani wimbo tunaimba kila kitu fresh. Yaani sichukui maudhui yako nikaweka hapa afu niseme wimbo wangu. Tunazungumzia wimbo fresh.
Nyimbo ya Diamond ilivyo trend, viewers wengi.
Haijalishi, lakini alomshirikisha yale nyimbo ya kawaida sana kiukweli.
Huoni thamani yake?
Ya kawaida sana. Labda kwa wewe unayependa viuno utakuwa unaona
hakuna msanii wote wa WCB ambaye amefanya vizuri.
Wako wengi, wako.
Wataje.
Katoto Zuchu kanafanya vizuri.
Kwa hiyo ndio msanii pekee ambaye unamkubali kutoka WCB.
Mimi nakubali wote, wewe umeniambia alofanya vizuri. Nimemwambia alofanya vizuri ni huyo.
Peke yake.
Sasa wewe umeniuliza, labda ungenipa nafasi taja 100.
WCB.
Tumekupa tano. Tumekupa tano.
Nimeulizwa watano ndio nimeisha. Sasa nitafanyaje? Nimepewa 5. Mbona hata kunikaa kunikazaro?
Comment za watu mtaani wanadai kwamba Mwijaku umekuwa unamkandia sana Diamond, upendi maendeleo yake, ni kijana ambaye pia anapambana, Watanzania wote wanaona na dunia nzima inaona. Kwa nini Mwijaku umeonekana kabisa kutokumkubali Diamond? Una tatizo gani?
Mimi nampenda sana Diamond, nampenda sana. Sema tu tatizo kwa unajua kitu kimoja watu wanashindwa kujua. Mimi ni shabiki wa muziki mzuri. Yaani wewe unaweza ukaamka siku ukapenda boga, mimi nisipende boga nikapenda mabumunda. Mmoja. Kwa hiyo yani wewe siku ukiwa unakipenda kitu usinifanye na mimi nikipende. Sisemi msio msanii. Msanii anajitahidi. Mmoja eh?
Anafanya, anajitahidi.
Anajitahidi kuimba, bado hajafikia sehemu ile ambayo tunasema wasanii bado, lakini anajitahidi. Wasanii wote wanajitahidi, hawajafikia level ile. Tusiwape vijana wetu ukubwa ambao hawajastahiki. Nyinyi ndio mnaua vipaji. Unampa mtu ukubwa ambao haustahiki, ndio mwisho wa siku anatoa madudu.
Kwa kweli nani msanii mkubwa hapa Tanzania?
Lakini bado Tanzania hatuna wasanii wakubwa. Wasanii wetu wanajitahidi tufikie kwenye lengo.
Namba moja yako Tanzania.
Sasa kuchukua tuzo sio kigezo. Yaani yupo mchezaji siku amecheza tu vizuri anakuwa man of the match, lakini michezo mingine yote anavurunga.
Kwa hiyo
Lakini akiamka tu vizuri. Kwa hiyo mimi simchukii. Ndio maana nataka kuingia kwenye gari yangu unakuta playlist miongoni mwa nyimbo zake zipo. Ila tu mnachotaka nyinyi kufanya sasa mimi niwe chawa. Mshapata? Na mimi siwezi kuwa chawa. Sasa mimi nina kazi yangu, nimeajiriwa, unajua eh?
Na nimeajiriwa na kampuni kubwa tu, mnaijua duniani inafahamika, CMG, Clouds Media Group. Nimeajiriwa pale. Kampuni kubwa, siwezi kuwa chawa. Mimi mfano nitakuwaje chawa wakati nimeajiriwa na kazi yangu? Ukiona mtu anakuwa chawa hana pakula, anapapasa apate 500 200 ndio. Lakini mimi na umri huu ndugu yangu, nina ndevu, nina mke, nina watoto, mimi nikawe chawa? Kwa hiyo mimi nitasifia
Chawa ni nani?
chawa pwengi. Ukiona mtu anamta kwa mtu hawi mkweli ni chawa. Kwa hiyo yote unayemwona ambaye sio mkweli huyo ni chawa huyo.
Baba Levo ni chawa sio chawa?
Uliza taarabu Pemba tena. Leo afika Pemba wanauliza taarabu. Kwa hiyo mimi niwaambie tu, mimi simchukui Diamond Platnumz, simchukii, nawapenda wanamuziki wote Tanzania. Nampenda Alikiba, nampenda Harmonize, nampenda Diamond, nampenda hadi Timbulo.
Okay, Baba Levo.
Yes. Ndugu waandishi, kwanza napenda kuchukua nafasi hii kumpongeza Darasa. Angeweza kuchukua venue sehemu nyingine akatuita sisi na masuti yetu tukakaa, tukala wali, tukanywa juisi, tukaondoka, lakini amekuja kiutofauti. Alichokifanya, ametafuta watoto wenye uhitaji na akatafuta baadhi ya watu wenye uhitaji ili kuweza kufikisha ujumbe wake na nyinyi kupitia waandishi wa habari. Alichokifanya ni zaidi ya upendo, anaenda kumaliza mwaka vizuri, na hii inakuwa fundisho kwa wasanii wengine. Tunaona sasa hivi tuna wimbi kubwa la wasanii chipukizi na wakongwe, na tunaona nyinyi waandishi sasa hivi mnatakiwa mkae wanasema kidete, mkae mstari wa mbele. Bongo Flava inapotea. Tukiwapata watu kama kina Darasa wanarudisha mziki, tunabidi tuwashike ndio mpeleke content. Mmeona wenyewe dhahiri sasa hivi watu wanaimba mipasho, na mmeonea na msikitikia dada yangu Isha Mashauzi atakuwa kwenye hali gani? Kwa sababu tayari watu wameacha Bongo Flava wameingia kwenye mipasho. Vijana wanaimba mipasho na mishipa inawasimama, wengine wazito, warefu, wana vitambi wakubwa, lakini wanashupalia tu kushupalia, hawaimbi mziki. Kwa hiyo tukimpata mtu anayefanya kitu kama hicho, umeangalia track 21 za Darasa zote zimesimama, hakuna mpasho hata mmoja, zote ujumbe, message, entertainment, ujumbe, message, entertainment. Kwa hiyo nyinyi ni kazi yenu sasa kufikisha kwa jamii, mkawalishe watu kilicho chema, mkawalishe watu kilichokuwa na manufaa, msiende kuwalisha watu mipasho. Watu wamechoka. Ukiangalia trending za nyimbo sasa hivi watu wanagushi, kila mtu anafanya mpango. Na mimi nimempata mtu anayegusha, anakuja ameniambia, ndugu yangu nahangaika, tufanya kitu tukipeleke kiwe namba moja. Kumbe watu wanachezea michezo na liko wazi. Kwa hiyo mimi nakufundisheni tu, angalieni mziki mzuri mkaupush. Angalieni album kama nyimbo kama za Barnaba, nyimbo zote zinaguzika, lakini kwa nini hazipushiwi? Nyinyi waandishi mnaua, lakini watu wanaimba mipasho, ndio mmewakazania, huyu kaimba mpasho huu, kaimba mpasho huu, kaimba mpasho huu.
Sisi tunaua vipi tena?
Kwa nini mnapeleka vitu ambavyo havina maana? Hilo ndo wazo langu na ombi langu kwenu waandishi.
Okay.
Alichokifanya Darasa mlibebe. Twende.
Okay, tuachane na Darasa. Umesema waandishi tunaua. Tuko waandishi wengi hapa na kama utakumbuka nikukumbushe pia kwa niaba ya waandishi.
Wengi.
Barnaba alifanya press conference na waandishi wakaenda. Barnaba ameachia album, hakuna mwandishi aliyemwambia ameachia. Waandishi waliposti kwa nguvu zao wenyewe pasipo kumlipa mtu yoyote. Unataka waandishi wasapoti vipi sasa hiyo album ya Barnaba?
Sasa kimfano umeshajua wewe albamu zimetoka ya Barnaba. Nenda nayo mjini, zungumzia, fanya exclusive. Mwijaku unaionaje album ya Barnaba? Track umezisikiliza, umepata nafasi ya kusikiliza. Leo ukiniuliza hapa kwa Darasa, kwanza angalia kwanza ubunifu aliofanya.
Kwa Darasa.
Angalia jina, a slave to king, become a king, umeona?
Become.
Kwa hiyo unaona kabisa ana ile hali ya muonyesha ya kuhustle, ameonyesha jinsi hustling zilivyofanyika mpaka sasa hivi amekuja kuwa king. Na ukiangalia track namba 1 ni ndugu yangu featuring Nauliza taarabu Pemba, wote waimbaji na wanapeleka ujumbe wa message, hakuna mipasho.
Alikiba.
Ninachopiga mimi, ninachopinga, naambieni mwaka 2021 utakuwa mwaka mgumu sana kwa watu wapenda kiki, utakuwa mwaka mgumu sana kwa wanaoimba mipasho, na utakuwa mwaka mgumu sana kwa watu wanaotambaa na kiki. Hiyo naambieni, narudia tena.
Labda Mwijaku.
Tutakuwa na, ngoja nimalize, tutakuwa na wasanii wachache, na utapofika mwezi wa pili kuna tukio kubwa litatokea na litawaacha watu midomo wazi. Naambieni litawaacha watu midomo wazi, kwa sababu kwa upande wa burudani, lakini litawaacha watu midomo wazi.
Tukio la kiburudani, tukio la nini?
Watu hawatotegemea watu siri zao zitakavyoanikwa kwa uchafu waliofanya takriban miaka 6, 7, 8 kujifanya wao ni wanajua mziki wao sio wanafanya nini, lakini kwa mara ya kwanza Februari wanakwenda kuaibika. Mtu ambaye anacheza michezo yuko tayari kuzungumza, yuko tayari kuweka kila kitu wazi. Kwa hiyo nyinyi wasanii ndio wakati, waandishi, wakati wenu wa kuweka mbivu na mbichi, mbichi na mbivu.
Mwana HAS_BILLION. Ili uwe mtu wetu wa kwanza kuwa unazipokea update zetu, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengere ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Hapo unajihakikishia kuzipokea kila update masaa 24 na siku zote 7 za wiki. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.